Mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Geita kwa upande wa wanawake yametamatika kwa ushindi wa timu ya Katoro Queens dhidi ya Jasper Queens kwa mabao 3-1. Jasper Queens ilianza kupata bao la kwanza katika kipindi cha kwanza kabla ya Katoro Queens kurejea na ushindi mnono. Makocha wa timu zote mbili, Mashaka James wa Jasper Queens na Godfrey Jeremia wa Katoro Queens, wameeleza jinsi mchezo huo ulivyokuwa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake mkoa wa Geita, Elizabeth Makwenda, amesema kuwa bado kuna changamoto kubwa ya wadhamini kujitokeza kusaidia soka la wanawake kutokana na wengi kutokuwa na imani na kutokuelewa mchezo huo. Mgeni rasmi katika mashindano hayo, mwenyekiti wa chama cha soka la mkoa wa Geita, Salum Kulunge, amesisitiza kuwa kila timu inayotaka kushiriki ligi yoyote ya mkoa inapaswa kuhakikisha inakuwa na uwanja wa kuchezea unaokidhi vigezo vya ligi. Mashindano hayo yalihitimishwa kwa utoaji wa zawadi kwa washindi, ambapo Katoro Queens kama mabingwa wa ligi hiyo walikabidhiwa seti moja ya jezi, mipira mitatu na kombe, huku Jasper Queens waliomaliza katika nafasi ya pili wakipewa mipira miwili na cheti cha ushiriki. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Geita.
Kwa majina naitwa Mashaka James Nusu, ni kocha mkuu wa kituo cha Jasper.
Zinakaribishwa humo ndani. Wakati huo tunamkaribisha mgeni rasmi naye aweze kuteremka kwenda kwenye pichi kuendelea na utaratibu uliofuata.
Nafikiri kweli unavyouliza mtangazaji, nilikuwa nimejipanga kuchukua ubingwa wa mkoa wa Geita.
Karibu mwenyekiti, karibu mgeni rasmi.
Na tuliingia kipindi cha kwanza tuliweza kukitumia vizuri, lakini kulingana na madhaifu ya golikipa, nafikiri hata wewe mwenyewe ulikuwa unautazama mchezo, nafikiri aliruhusu goli la kwanza jepesi sana, ndio maana wakawa wamepata goli la kusawazisha. Tukawa tumeenda mapumziko tukiwa 1-1. Nafikiri wamekuja kuingia kipindi cha pili, nafikiri tuliingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kubadilishia vyumba vya kubadilishia nguo mle, tukawa tumejaribu kuzungumza kulingana na kuwa kwamba goli tumeliruhusu, kwa nini tuliruhusu, kwa madhaifu gani?
Viongozi walioshiriki mashindano ya ligi ya mkoa upande wa wakina mama mnakaribishwa ndani ya pichi.
Lakini tulijaribu kuwasihi watoto na kuwaambia kwamba waende wakatulie ili tukatafute goli la kuongoza. Lakini katika mipango yetu tumeshindwa kufanya.
Naitwa Godfrey Alois Jeremia almaarufu kama Mama Adelina, jina linalofahamika, jina la ukocha. Kitu kilichotupelekea sisi tukawa mabingwa au kufanya vizuri kwenye mashindano haya, kubeba kombe hili ni nidhamu tu, nidhamu ya timu, yani maana nidhamu ya kile kitu tunachokifanya.
Ifuatayo ni taarifa fupi juu ya ligi yetu iliyokuwa inaendelea ya wanawake. Taarifa fupi ya mashindano ya ligi ya wanawake mkoa wa Geita ya 2024 2025.
Watoto wamerespect mazoezi, wamepokea kile tulichowaambia, mwisho wa siku ndo wakaja wakaibuka kama ulivyoweza kuona na wao kwamba wameanza kuconcede goli wao, lakini mwisho wa siku tukafanya comeback mpaka game inakuja kuisha tunaongoza goli 3.
Ligi ya wanawake mkoa wa Geita ilianza tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 katika vituo 6 ndani ya mkoa wa Geita, ambapo ligi hiyo ikishirikisha
Ni nidhamu tu kwamba watoto wanaheshimu kile wanachokifanya na wanaamini kwamba mpira ni dakika 90.
Kwa majina naitwa Queen James Shitenge, mimi ni mkazi wa Katoro Geita, ni mchezaji wa timu ya Katoro Princess, ni captain. Sisi kwa kweli kupitia huu mchezo ambao tumeucheza kwa leo, ni ligi ya mabingwa mkoa. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha, vile tulivyoomba ndio tulivyopata. Tulikuwa tuna imani kwamba tunaweza tukashinda, na tulikuwa hatujui kama wapinzani wetu wamejiandaa kinamna gani kupinzana na sisi. Lakini sisi kwa uwezo ambao tulikuwa tumejiandaa kutokana na makocha wetu walivyokuwa wanatutrain uwanjani na kututia moyo, tumeamini jinsi ilivyokuwa ndio ikatokea.
Naitwa Grace Kabala, ni kapteni wa timu ya Jasper Queens. Na kwa mchezo wa leo, kipindi cha kwanza tumeweza kucheza vizuri, ni kweli, lakini wapinzani wetu sisi wametushinda kwenye ile mipira ya juu. Wao walikuwa wanapiga mipira ya juu mingi ambayo imewafanya mastraika wao wakimbie na waweze kupata magoli. Lakini kitu kingine ambacho sisi kimeweza kutufelisha ni yale makosa madogo madogo. Tumeweza kufanya makosa, wapinzani wametumia makosa hayo kama advantage kwao na wameweza kupata magoli hayo waliweza kushinda.
Changamoto kubwa sana kwa habari ya wadhamini. Asilimia kubwa ya wadhamini ambao tuliwafikia watudhamini hawajaweza kutusaidia kama ambavyo tulikuwa tumetarajia, lakini tunamshukuru Mungu, baadhi ya wadhamini wachache sana kama watatu wamejitokeza, na hicho ambacho wametupa ndicho ambacho tunaenda kuwagawia vijana wetu washindi jioni ya leo. Mbele. Asilimia kubwa watu wanaangalia kwenye soka la wanaume, bado hawajawaamini wanawake kama wanaweza kucheza vizuri.
Swala lako hapa la viwanja kweli ni challenge katika mkoa wetu, lakini napenda niwasisitize vilabu vyote vya ligi ya mkoa pamoja na nyie soka la wanawake na sisi huku soka la wanaume, tunaenda kuvichagua viwanja ambavyo tutavitumia katika ligi. Ili jambo tutakuwa serious sana kuanzia msimu ujao, na tutaanza na soka la wanaume, viwanja ambavyo tunaamini kabisa kwamba kamati itakaa na kuona vifai kuchezewa ligi.
Hazitachezea ligi. Kwa hiyo timu ambazo hazitafanya jitihada za kuhakikisha kwamba zinatengeneza viwanja vyake